Cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo, wo, wo. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Yeah. Chama cha Mapinduzi,
Ndugu wananchi, karibuni tena katika kipindi chetu maalum cha Kutoka Kisiwandui. Leo hii kama tuna mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vya miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo tutapata kuangalia taasisi muhimu sana ambayo katika GDP ya Zanzibar inaingiza 30% ya uchumi wa Zanzibar. Tukizungumza ni Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Hapa leo Kutoka Kisiwandui tutapata kuona jinsi Kamisheni ya Utalii Zanzibar ilivyopiga hatua ndani ya miaka mitatu ya Dr. Mwinyi. Karibuni sana, na hii ndio Kutoka Kisiwandui.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Chama.
Natumai ubuheri wa afya mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui. Nikualike kwa siku nyingine katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kuangazia yale ambayo yametekelezwa katika kipindi cha miaka mitatu Dr. Hussein Ali Mwinyi katika sekta mbalimbali. Kama ambavyo bango linavyojieleza, kwa siku hii hapa leo tupo katika Commission ya Utalii hapa visiwani Zanzibar katika kuangazia yale ambayo yamefikiwa na Commission ya Utalii katika kipindi cha miaka mitatu. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Tafadhali tuendelee kuweza kuwa pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki na kuangazia kipindi chetu kwa siku hii hapa leo, kama ambavyo alipopata nafasi ya kujuzwa awali na Mbeto Hamis Mbeto ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi CCM Zanzibar. Tutaanza kuangazia kipindi chetu kwa kumulika vitengo vinavyopatikana katika kamisheni hii ya utalii, kuona yale ambayo yamefikiwa katika miaka mitatu ndani ya vitengo ambavyo vinapatikana katika kamisheni ya utalii, kabla ya kupata nafasi baadaye ya kuzungumza na katibu mtendaji. Tupate nafasi ya kuangazia yale yote ambayo yamefanyika katika kipindi hiki cha miaka mitatu Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kamisheni ya utalii Zanzibar.
Chama cha Mapinduzi.
Majukumu yangu kwanza ni kusimamia masuala ya mipango ya utalii kwa ujumla, lakini kusimamia haki za wafanyakazi na stahiki zao na maslahi yao, lakini vile vile ni kusimamia masuala ya utawala kwa upande wa Kamisheni ya Utalii in general. Idara ya Rasilimali Watu, Mipango na Utawala, tukija kwenye upande wa mipango kwamba kwa miaka hii mitatu ya Dr. Hussein, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tumepiga hatua kubwa kwenye upande wa uingiaji wa wageni. Kwa hiyo yani tukitoka 2019 tulikuwa tuna wageni 538,000, lakini leo mpaka tunafikia mwezi huu wa Septemba, mwezi wa Septemba yani kwa mujibu wa takwimu iliyotolewa, tuna wageni wa kutoka nje ambao ni 456,000.
Idara yetu ina majukumu makubwa ya kusimamia, kwanza kusimamia utalii wetu wa Zanzibar, lakini pia kuratibu, kuandaa bidhaa mpya za kitalii, lakini pia kukagua miradi mipya na miradi ambayo ya zamani kuiona katika bado ipo katika hadhi, lakini pia kuweka viwango vya mahoteli kwa maana ya star grading za hoteli zetu ambazo zipo Zanzibar. Aidha, pia katika jambo la muhimu sana ni kushajiisha jamii juu ya utalii wa Zanzibar. Kwa upande wa idara yetu, kuanzia kipindi cha miaka mitatu cha Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tumepata mafanikio makubwa sana toka kuingia kwake madarakani katika ngazi tofauti tofauti za idara. Kwa mfano ongezeko la miradi, tumeona miradi imeongezeka kwa kasi. Ina maana uwekezaji kutoka nje na ndani pia umenyanyuka. Kwa upande wa Malazi, kabla ya kuingia madarakani rais wetu mpendwa, tulikuwa na miradi ya kulaza wageni 485 ambayo ilisajiliwa Kamisheni ya Utalii. Lakini hivi sasa hivi tunavyoongea mpaka kufikia mwezi wa 10 tuna miradi 709 ambayo ni ongezeko la miradi 224 kwa upande wa na hii ni upande wa malazi tu. Kuna miradi ya tour operator, kuna miradi ya masuala ya marine activity ambayo toka rais wetu mpendwa kuanzisha sekta ya uchumi wa bluu na kuipatia tunaita wizara maalum. Tumeona pia kwa upande huo kuna ongezeko la miradi ya marine activity tunaita kwa masuala ya bahari, kwenye issue za diving, kuna masuala ya parasailing, kayaking na michezo tofauti tofauti ambayo inafanyika baharini. Hii ni kuonyesha tu fursa zinazoendelea au fursa ambazo zipo kupitia sekta ya uchumi wa bluu ambayo mheshimiwa wetu rais wetu mpendwa ameianzisha. Aidha, katika swala la usimamizi, kwenye swala zima la usimamizi, Kamisheni ya Utalii tumejikita katika kuandaa au kufanya patrol na inspection na kuhakikisha kwamba hoteli zetu zipo katika hadhi nzuri, moja. Lakini pili, kuhakikisha kwamba biashara zote za utalii zinakata leseni Kamisheni ya Utalii, wawe na leseni ya biashara halali na kuzifanya biashara hizo kuwa ni halali na kuweza kuziba mianya ya kupoteza mapato kwa serikali. Kwa tumeboresha katika eneo hilo kwa miaka mitatu sasa hivi, na jambo ambalo pia trend yake sasa tunakuja kuiona katika mapato ya Kamisheni ya Utalii. Tukiangalia kwenye swala la mapato utakuta kwamba kabla ya mheshimiwa kuingia madarakani tulikuwa na 65% tu ya mapato yetu ambayo tunapata ule ufanisi. Lakini sasa hivi tupo asilimia, yani kwa mwaka wa fedha tuliomaliza 22/23 ni 93% tumefika. Kwa hiyo utaona kwamba tumepiga hatua kubwa sana katika kwenye swala zima la usimamizi na uratibu wa shughuli zetu za utalii. Lakini pia kufuatia tangu Mheshimiwa Rais kuingia madarakani kwa miaka mitatu sasa, kuna priorities ambazo alitupa tuzifanyie kazi na tayari tushaanza kuzifanyia kazi. Na moja katika maeneo au baadhi ya maeneo ni utalii wa michezo, na tumeona fursa mbalimbali za michezo. Umeanzishwa mchezo wa boxing Zanzibar, umerudishwa baada ya miaka 60, lakini pia kuna mchezo wa resi za baharini ambao tunategemea February 2024 utafanyika mara ya kwanza Afrika, na Zanzibar ikiwa ndo tumeshinda nafasi ya kuandaa mchezo huo. Lakini kuna michezo mbalimbali ya marathon na triathlon na decathlon ambayo itafanyika kisiwani Pemba katika ile bonanza la Kamisheni ya Utalii la Pemba Tourist Bonanza ambalo litakwenda kufanyika mwishoni wa mwezi Novemba tarehe 28 hadi tarehe 3 Disemba. Kwa hiyo hii yote ni kufungua kisiwa cha Pemba, lakini pia kufungua utalii wa michezo, kuweza kuona michezo inaleta tija, lakini michezo inaleta wageni na watalii, mbali ya wale watalii ambao tumewazoea ambao wanakuja Zanzibar kwa ajili ya fukwe zetu. Kwa pia ni bidhaa nyingine. Lakini pia katika masuala ya urithi, sasa hivi tunakwenda kuangalia kuna site tofauti tofauti ambazo zitakwenda kufungua utalii wa urithi. Tunaona nchi kama Spain zina wageni zaidi ya milioni 30 ambao wanakwenda kutembelea kwa ajili ya urithi. Kwa kumbe kuna nafasi zaidi, na sisi Zanzibar tuna urithi wa kutosha wa kuweza kuutangaza. Lakini aidha kuna utalii wa mikutano ambao tayari ushaanza kuja Zanzibar, lakini ni fursa ziada kwetu sisi kupitia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ametutaka tukaangalie zaidi na kuweza kwa mapana zaidi jinsi gani tunaweza tukauleta Zanzibar na Zanzibar ikanufaika, kwa sababu sasa hivi si utalii wa mikutano tu, lakini unakuwa unaongezewa na bonus nyingine. Kwa upande wetu utaona kwamba tuna bonus ya fukwe, tuna bonus ya urithi. Kwa hiyo watakapokuja watu kwa ajili ya utalii wataunganisha na kuangalia vitu vingine. Kwa maana yake mapato yetu yataweza kukua kwa kasi zaidi. Lakini pia kigusia swala la mafunzo kwa wajasiriamali, Kamisheni ya Utalii kupitia mradi wa UNDP wa kukuza uchumi, tumeona kwamba kuna wajasiriamali au vikundi vya wajasiriamali kadhaa vimepatiwa mafunzo kisiwani Pemba ambao vina zaidi ya wanachama 23.
Wamepatiwa mafunzo ya ujasiriamali katika masuala ya masoko na jinsi ya kuongeza thamani bidhaa zao. Aidha, kuna wajasiriamali ambao wako katika miradi ya ufugaji kama kufuga kuku na sungura, ambao pia Kamisheni ya Utalii imewatizama wajasiriamali zaidi ya 69, wakiwa wanaume 34 na wanawake 35. Pia tumewawezesha kwa njia moja au nyingine kuweza kutimiza malengo yao. Pia kwa karibu kabisa tunashirikiana au tunatoa msaada kwa ujasiriamali wa kanga kabisa ambao wanatumia kanga na vitenge vya Kizanzibari kuweza kutengeneza bidhaa ambazo zinauzwa kwa watalii, bidhaa ambazo zina hadhi, lakini pia bidhaa ambazo zinautangaza urithi na utamaduni wa Kizanzibari. Aidha pia tumeshirikiana na wachoraji wa Kizanzibari ambao kuna kikundi maalum kinaitwa Kags Art Gallery. Tunashirikiana nao kupitia mradi huu wa UNDP kuweza kukuza vipaji vya Wazanzibari katika ishu za uchoraji. Kwa hiyo nao pia tunafanya nao kazi. Aidha tumeingia MOU na tunaita mamlaka ya ukuzaji uchumi kwa wajamii ambayo iko chini ya ofisi ya Rais Kazi na Uwekezaji na Uchumi. Takriban jumla ya wananchi 507 ikiwemo wanawake 270 na 237 wanaume tumeweza kuwasaidia katika ishu za viungo vya chakula, maana yake spices. Wajasiriamali ambao wamejikita katika masuala ya spice kuweza kuwasaidia kuboresha mashamba yao, lakini pia kuboresha bidhaa zao. Tunapokwenda Kamisheni ya Utalii, dhana yetu sasa hivi ni kujikita katika utalii endelevu. Mwaka huu mwezi Februari tulisign declaration ya masuala ya sustainable tourism ambao ni utalii endelevu, kuona kwamba sasa kisiwa chetu kiweze kuwa miongoni mwa ecotourism destination ambao kwa sasa toka baada ya corona, studies zinaonyesha kwamba 81% ya wageni au watalii, jambo la mwanzo wanaloliangalia ni sustainability, yule uendelevu au sustainability. Kwa hiyo ikiwa sisi tutajikita katika masuala haya ya kuwa na utalii endelevu, maana yake kwamba pande kubwa la 81% ya watalii wote duniani litaendelea kushuka au kuja kutembelea Zanzibar, na hii itatuongezea sisi mapato, lakini pia itatuongezea sifa duniani. Kama tunavyotambua, fukwe yetu ya kaskazini imepata namba 3 kwa ubora duniani. Kwa hiyo na fukwe nyingine nazo zitapata fursa, lakini pia na maeneo mengine ya Zanzibar kwa ujumla yatapata fursa ya kutangazika duniani na kuweza kupata watalii wengi kuja Zanzibar kuweza kufurahia na kustarehe katika fukwe zetu. Katika swala la watembeza wageni, Kamisheni ya Utalii kwa tumehakikisha kuna uniform maalum kwa ajili ya hawa watembeza watalii wetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunawatambua. Na kuwatambua tumewapatia vitambulisho maalum ambavyo wanatakiwa wao wamevivaa muda wote ambao wapo katika maeneo yao ya kazi. Kupitia kikosi chetu cha polisi na diplomasia, utalii na diplomasia, tunahakikisha tunaratibu kwa karibu sana kuona kwamba wale ambao tunawatambua wanatekeleza haya matakwa yetu, lakini pia imekuwa ni kivutio kikubwa. Wageni wamekuwa wamependea, tunawapa wageni amani pindi wanapokuwa Zanzibar, kwa sababu anaona kwamba huyu ni guide, ana uniform yake kamili ambayo inatambulikana Kamisheni ya Utalii, lakini pia ana ID ambayo kaining'iniza muda wote. Kwa hiyo yule mgeni mwenyewe anakuwa anajisikia faraja, anajisikia amani, yupo huru kwamba hakuna jambo lolote yani linaweza likamtokezea, kwa maana usalama wake pia upo makini, kwa sababu ni mtu ambaye alifuatana naye ni mtu ambaye anajielewa, anajitambua. Kwa hiyo lengo ni kwamba kuwarasimisha na wengine, na tuna mipango ambayo tumeshaiweka sawa ya kuweza, nafikiri nategemea mwezi wa 12 kuna program maalum tutaianzisha ya kuweza kuwarasimisha wale ambao bado hawajawa rasmi, ili na wao waweze kuingia katika Kundi hili la watembeza watalii ambao wanafaidi matunda ya Kamisheni ya Utalii. Sisi kama Kamisheni ya Utalii Zanzibar tuna mashirikiano ya karibu sana, hasa miaka mitatu hii ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi toka alipoingia madarakani, tumezidi kuboresha mashirikiano yetu. Kwanza, yani hivi sasa hivi miradi yote ambayo inakuja ya kitalii, mamlaka ya uwekezaji wanatushirikisha moja kwa moja katika kufanya maamuzi. Na mfano wa hayo, wiki iliyopita tu mimi binafsi nimeshiriki kikao ambao huo mradi mkubwa utakwenda Pemba wa Smart City. Tumeenda kutoa maoni yetu kama Kamisheni ya Utalii, vipi uwe wazingatie vigezo gani ili ule mradi ulete tija katika ishu za mazingira, ulete tija katika ishu ngazi za shehia, mkoa, lakini hata taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tuna mtu maalum kutoka Kamisheni ya Utalii ambaye anakaa katika kamati maalum ya miradi pale mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar, ZIPA. Lakini pia tumekubaliana kwamba tutengeneze sector profile. Sector profile hiyo itatusaidia kwenda kutangaza uwekezaji katika utalii, ambayo sisi kama Kamisheni ya Utalii tutaelezea yale yote ambayo uono wetu utakuwemo katika hii sector profile. Kwa hiyo wao mamlaka ya kukuza uwekezaji watachukua ile sector profile, wanapokwenda kutangaza fursa za uwekezaji, watatangaza fursa za uwekezaji za utalii kwa mujibu wa sector profile ambayo sisi tumeitaka.
Kiujumla, katika idara yangu ya masoko, Kamisheni ya Utalii Zanzibar, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kumwezesha katibu wetu mtendaji kwa kutuwekea mazingira mazuri ya kazi ili kufanikisha malengo yetu ya kazi na mafanikio makubwa ambayo tumefanikiwa kwa muda huu mfupi wa miaka mitatu. Tunategemea na tunatarajia kufanya mambo zaidi na zaidi ya haya tuliyoyafanya, na tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutafanya kazi kwa kutekeleza ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 na kufikia mafanikio au kuzidi mafanikio ambayo tumewekewa. Kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Natumai umepata nafasi ya kuona na kusikia yale ambayo kama moja ya mafanikio ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyachagiza katika kipindi hiki cha miaka mitatu katika idara zote za Commission ya Utalii. Umepata nafasi ya kusikia zaidi mabadiliko makubwa ambayo hapo awali hayakuwepo. Kongole Dr. Hussein Ali Mwinyi kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya katika pia kuimarisha sekta ya utalii hapa nchini. Baada ya hapo, mtazamaji, tulipata nafasi pia ya kutembelea maeneo mbalimbali ambayo yale miradi mikubwa ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameifanikisha kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo nafahamu, kisiwa cha Pemba ni miongoni mwa visiwa ambavyo Dr. Hussein Ali Mwinyi anaviangalia kwa jicho la kipekee kabisa. Lengo kubwa zaidi ni kuweza kuinua utalii katika kisiwa cha Pemba kama eneo mojawapo la kimkakati. Tunapata nafasi ya kutembelea kisiwa hiki na kuangazia yale ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameanza nayo kama moja ya ishara ya kweli kabisa kuimarisha sekta ya utalii katika kisiwa hiki cha Pemba. Kwa utapata nafasi ya kuangazia miradi miwili katika miradi mingi ambayo imefanyika hapa kisiwani Pemba, ikiwemo mradi wa Chwaka Tumbe pamoja na pango la kijiji kule Makangale. Tupate nafasi ya kuangazia miradi yenyewe, lakini pia umuhimu wa miradi hii katika maeneo haya.
Chama cha Mapinduzi.
Kimsingi katika eneo hili la kihistoria la Chwaka Tumbe vitu vingi vimekuwa vikifanyika hapo awali, lakini kwa dhati kabisa tutoe shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8 ya kwamba baada tu ya yeye kuingia madarakani aliweza kuona umuhimu wa kuliboresha hili eneo kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale na kutujengea huu mradi ambao unaonekana hapa. Kwa kweli ni mradi ambao ulipokuja umekuja kufungua eneo hili kutokana na umuhimu wake, na kwa sababu yeye ndio alishalipa umuhimu pia, basi eneo hili limefunguka na kwa sasa Eneo hili lina operate vizuri kiasi kwamba wageni tayari kutoka ndani na nje ya nchi wameanza kutembelea katika eneo hili la kihistoria kuja kujionea mambo ambayo yapo hapa. Lililofanyika hapa si bure, lakini ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi wa mwaka 2020 kuelekea uchaguzi mwingine unaofuatia wa mwaka 2025. Kwa hiyo kutokana na hili tunatoa shukrani zetu za dhati sisi kama Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, lakini wadau ambao tunahusika na masuala haya ya kihistoria na masuala ya utalii kiujumla. Tunaona mheshimiwa kwa hili ametufanyia jambo kubwa, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, eneo limeanza kufunguka kwa sababu pia kwa mradi huu ambao unaonekana hapa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais hajawekeza bure bure katika hili eneo, bali ni kutokana na azma yake ya kutaka kukifungua kisiwa cha Pemba kiuchumi kupitia tasnia hii ya utalii, kupitia tasnia hii ya mambo ya kale, ambapo matarajio yake Mheshimiwa Rais ni kwamba kama ukifanya uboreshaji katika eneo hili, basi ni kwamba eneo hili linaweza likatumika kama chanzo cha mapato, chanzo cha ajira, chanzo cha watu kuja kupata elimu na kufanya research zao katika eneo hili, ambapo kimsingi katika eneo hili kuna stori ya mtawala ambaye aliweza kutawala katika eneo hili la Chwaka mnamo karne ya 15. Licha ya eneo hili historia yake kuanzia karne ya 11 mpaka 15 mpaka 16, lakini stori maarufu inayopatikana katika eneo hili ni hiyo ya utawala wa huyo mtawala Harun ambaye yeye alikuwa anatawala katika eneo hili. Stori inatupeleka moja kwa moja mpaka kwa wake zake wawili ambao hawa walionyesha kuvutana katika swala zima la kimapenzi, mmoja akiwa na wivu dhidi ya mwenzake. Bibi wa Kiarabu ambaye alikuwa ni Mpeshia ambaye anatoka katika kabila lile lile la mume wake, pamoja na bibi wa Kidigo ambaye huyu alikuwa ni mtu wa Tanga. Watu hawa wawili waliweza kuingia katika mvutano kugombania mume. Kwa nini? Kwa sababu mume alikuwa anaishi katika anashinda katika nyumba ya bibi wa Kiarabu Mpeshia ambaye sio tu Mwarabu ni Mshirazi. Kule kulikuwa kuna msikiti ambao umejengwa karibu na nyumba. Sasa msikiti ule pale ulimfanya bwana mkubwa huyu basi aweko compact sana na msikiti. Msikitini nyumbani, msikitini nyumbani. Nyumba ilipo karibu ni ipi? Ni ya bibi wa Kiarabu. Bibi wa Kidigo ambaye yeye yuko eneo mbali kidogo na ulipo msikiti, basi akaona hey, mbona kama napunjwa. Kwa hiyo kilichotokea hapo sasa, akadai ujengwe msikiti na yeye karibu yake, ili na yeye aweze kupata nafasi ile ya full time kuweza kuspendi kutumia muda vizuri na mume wake. Msikiti huo ukajengwa na kwa sasa tunaufahamu kwa jina maarufu kama Msikiti Choko. Misikiti yote miwili ipo. Msikiti huo Choko, kwa nini unaitwa Msikiti Choko? Kwa sababu bibi huyu ambaye alidiriki kutoa fundi kwao Tanga kuja kumjengea huo msikiti, alitaka kuonyesha jeuri. Kwa kivipi? Kwa sababu alizitumia mbegu za choko kumpa fundi ili aweze kufanya finishing kwa kutumia mbegu zile, kama ni sehemu ya kuonyesha usanii katika kujenga na kumvutia mumewe. Lakini kwa sababu ile sasa wanasema ukiona kuku kwa mganga ameponzwa na mbawa zake. Uzuri ule aliouonyesha katika kujenga hili jengo ulisababisha yule fundi lije wazo kutoka kwa bibi wa Kidigo aseme, mimi sitaki tena jengo langu kama hili nililogharamia mpaka nikatoa choko zangu likajengwa tena sehemu nyingine. Kwa hiyo solution, naomba huyu fundi akatwe mkono ili asiwe tena anajenga. Baadaye sasa wakatokea watawala kutokea Oman wa kabila la Kimazrui ambao walikuja kuanzisha utawala wao katika eneo hili, ambao hawa hakuna maelezo mingi isipokuwa ni kwamba katika eneo lile la kihistoria ambalo tunasema ni eneo la Wamazrui kuna makaburi ambayo wao walikuwa wanazikana, lakini kuna mabaki ya majengo mbalimbali yakiwemo majengo ambayo walitumia kwa ajili ya shughuli za kiutawala kama vile ofisi pamoja na magereza, lakini majengo ya nyumba walizokuwa wanakaa. Ni eneo ambalo kwa kweli ukiliona unaweza kupata picha na msisimko wa aina ya story ambayo nimekuhadithia. Jengo hili ambalo kimsingi linatumika kama eneo la mapokezi ya wageni ambao wanafika katika eneo hili la kihistoria na eneo la kiutalii ambalo lipo pango la kijiji. Umuhimu wa pango hili ni nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais hajawekeza nguvu zake hapa tu, ila ni kwamba ameona kuna umuhimu mkubwa wa kulitunza hili pango. Umuhimu wake ni nini? Ni kwamba katika pango hili kwanza kunapatikana historia Kubwa tu ambayo kimsingi mtafiti Profesa Felix Chami kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo miaka 2009 aliweza kufanya utafiti hapa kuweza kuexpose hasa kilichomo ndani ya pango hili, na akaweza kugundua kwamba katika pango hili ni kwamba waliishi watu ambao historia inatuambia kwamba kuna watu waliishi mapangoni. Kwa hiyo miongoni mwa pango lililotumika kwa ajili ya watu kuishi ni pango hili ambalo miaka takribani 5,000 iliyopita basi watu waliweza kuishi hapa. Na aligundua hivyo kivipi? Ni kwa sababu alikutana na mabaki ya wanyama mbalimbali ambao wao walikuwa wanatumia kama chakula. Wanyama kama wanyama baharini, lakini wanyama kama ambao walikuwa asili yao ni asili kama ya mito, mfano kama mamba na wanyama wengine waliweza kupatikana hapa. Lakini mabaki mbalimbali ya vyombo ambavyo walivitumia kipindi hicho na baadaye yaliweza kupatikana hapa. Pango hili pia lina historia ya vita vya kwanza na vya pili vya dunia kutokana na mabaki ya binadamu ambayo yalipatikana ndani ya hilo pango, ambayo kimsingi baada ya kutafuta taarifa zao ilibainika kwamba miongoni mwa askari ambao walishiriki katika hivyo vita, pango hili walikuwa wakilitumia kwa ajili ya kujificha. Lakini kama haitoshi, katika pango hili pia kuna utalii ambao unapatikana humu, manake kuna ndege the so called wale ndege tunaowaita wazungu wanaita flying fox wanapatikana humo. Kwa hiyo kutokana na umuhimu wake pango hili, basi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa nia njema ya kuboresha utalii, lakini pia kukuza na kutangaza maeneo ya kihistoria ambayo yalionekana kutokupewa umuhimu hizo kipindi cha nyuma, basi imefanya hivyo, imeleta hii miradi kwa ajili ya kuboresha. Nasi kwa niaba ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutupia jicho katika eneo hili, na kwa niaba ya wanakijiji ambao wanalizunguka eneo hili pia vile vile tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kuweza kutupia jicho katika hili eneo.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Katika ziara yetu hii hapa kisiwani Pemba, katika kuangazia mambo mbalimbali katika sekta hii ya utalii, tulipata nafasi ya kuongozana na watendaji kutoka Commission ya Utalii afisi kuu Zanzibar, ambao nao tulipata nafasi ya kuzungumza nao, tukajua kwa upande wao katika kitengo cha uhusiano kazi ambazo wamekuwa wakizifanya katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kueneza taarifa za utalii hapa kisiwani Zanzibar, lakini kile ambacho kinachokwenda kutendeka kisiwani Pemba.
Chama cha Mapinduzi.
Leo hapa tuko katika mkoa wa Kusini Pemba, katika wilaya ya Mkoani, katika kijiji cha Mtangani, katika kisiwa cha Kuji. Hii ni mwendelezo wa yale matakwa ya Mheshimiwa Rais pamoja na ile miaka mitatu ambayo tayari tulikuwa ina mafanikio makubwa kwake yeye. Na hii ipo kwa sababu tumesema lazima tuoneshe vile ambavyo tayari vinapatikana ndani ya utalii. Ujio wetu sio hii, ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kauli yake pamoja na yale maono yake kwa kutoa visiwa katika maeneo ya kitalii ili tupate mawasiliano ya kiutalii ndani ya maeneo, ndani ya mikoa yetu. Hapa tuko katika kisiwa cha Kuji ambacho tayari ni mradi mmoja mkubwa sana unatarajiwa kujengwa, ambao tayari utakuwa una hadhi ya nyota 5. Na hii miradi inatoka upande kimoja katika mamlaka ya usimamizi ya vitega uchumi ZIPA na kushirikiana na kamisheni ya utalii ambao wao ndo watakaokuwa wana regulate au wana itoa katika utaratibu wa kusimamia katika utaratibu wa kisheria na kanuni zilizowekwa katika utalii. Hii dhana nzima ambayo tayari ya Mheshimiwa Rais ambayo tayari kuvitoa visiwa, kwanza wananchi katika maeneo husika kupata yale ambayo tayari yanastahiki ndani ya utalii. Tukisema kwanza kupata huduma ambayo tayari ukikaja katika visiwa hivi tukiweka na uwekezaji mpana, kutatokea na mambo mengi ambayo tayari wana kijiji wanaweza kunufaika nayo. Kwa mfano ujengaji wa barabara, miundombinu ya maji, pamoja na kupata mashirikiano mema katika wawekezaji ambao tayari wataishia katika kisiwa hiki.
Kitengo chetu cha uhusiano kwa sasa tunajitahidi sana kuhakikisha kuwa tunatoa elimu kwa wanajamii, wananchi kwa ujumla, ili hasa waweze kuelewa Hii sera nzima ya utalii endelevu, ili wao wajue jinsi gani watakavyoweza kunufaika na utalii huu na sisi jinsi gani tunavyoweza kunufaika kupitia vyombo vya habari tofauti tofauti, kupitia semina ambazo tunazunguka katika vijiji tofauti tofauti kwa Pemba na Unguja, lakini vile vile kutoa habari mara kwa mara kuhusu sekta hii ya utalii na utalii endelevu, hasa hasa kampeni ya Zanzibar ya kijani ambayo inaitwa Greener Zanzibar Campaign. Ziara hii ni kuweza kuangalia miradi tofauti pamoja na vivutio ambavyo vimejulikana katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hii yote ni kuendeleza, kama mnavyojua Kamisheni ya Utalii tuna kampeni ya Greener Zanzibar. Greener Zanzibar campaign imezaa, yani Zanzibar Sustainable Tourism imezaa kampeni ya Greener Zanzibar, ambayo mojawapo ni kuendelea, yani kuhakikisha kuwa wanajamii wananufaika na utalii kama mnavyoona, lakini kuwa na chakula endelevu ambacho kinatoka baharini na nchi kavu. Hii yote ni kuonesha jitihada kuwa tunahitaji utalii ambao hata kizazi kijacho kinaweza kuja kunufaika hapo baadaye.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Miradi ya Chwaka Tumbe lakini pango la kijiji umepata nafasi ya kuona jinsi ambavyo Dr. Hussein Ali Mwinyi alivyo na nia kweli kuendeleza sekta ya utalii hapa kisiwani Pemba, kwa kuwa si tu ujenzi bali umuhimu wa maeneo yenyewe kama walivyopata historia kwa uchache kutokana na yale ambayo yanayopatikana katika historia katika maeneo hayo. Baada ya hapo pia tukapata nafasi ya kutembelea katika kisiwa cha Kuji, moja ya kisiwa cha kimkakati ambacho kinatarajiwa kufanyiwa uwekezaji wa aina yake. Kama ambavyo nafahamu, lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba katika uwekezaji huu ambao unafanyika hapa kisiwani Pemba hauathiri uoto wa asili wala iathiri utamaduni wa maeneo husika. Kuji ni moja ya eneo la kimkakati kama ambavyo unavyojionea. Kisiwa hiki kilikuwa kinakaliwa na watu, lakini watu hawa wamepata nafasi ya kuhamishwa. Kila mmoja wao amepata nafasi ya kulipwa kwa kile kinachostahili. Huenda ukawa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba hapa Kuji kunatakiwa kuwe na uwekezaji wa namna gani. Mratibu wa kamisheni ya utalii hapa kisiwani Pemba, yeye anatudavulia kidogo kuhusiana na uwekezaji wa aina hii. Lakini pia tukapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao walihamishwa katika maeneo haya, nao pia wataeleza jinsi ambavyo serikali kwa kupitia vyombo vyake walivyoweza kuimarisha na hatimaye kuwakamilishia kile ambacho kinachohitajika.
Chama cha Mapinduzi.
Hapa tulipo katika kisiwa cha Kuji cha wilaya ya Mkoani katika kijiji cha Mtangani. Kisiwa hichi tayari kishapata mwekezaji na tayari kashaanza kusafisha kama eneo mnavyoliona kwa ajili ya uwekezaji. Na pia katika nia hiyo ya Rais kutaka kuifungua katika kisiwa cha Pemba kiuwekezaji, pia kuna miradi mbalimbali ambayo kwa tayari Rais tayari ishaanza kujengwa na ishaanza kufanya kazi, kama vile katika kijiji cha Tumbe kuna Chwaka Tumbe ambayo kwa tayari kuna jengo kuna historia pale ya Mkamandume, lakini pia kuna jengo ambalo kwa tayari limeshaanza kujengwa kwa ajili ya kukaribisha wageni ili waweze kupata historia katika kijiji hicho. Vile vile kuna kijiji chengine katika Makangale, pia kuna jengo tayari lishaanza kujengwa na lishafunguliwa pia kwa ajili ya kupata historia katika pango pale, kuna pango la kijiji. Hiyo ni miradi ambayo kuwa imewekezwa na chini ya miaka mitatu hii ya Dr. Hussein Mwinyi. Katika kuifungua katika kisiwa cha Pemba kiutalii, pia kuna maeneo mbalimbali ambayo kwa tayari yashaanza kufanywa kazi kama Micheweni huko tayari kuna barabara ambazo kwa zishaelekezwa katika sehemu za utalii, kuna fukwe nyingi tu huko na tayari wawekezaji washaanza kuona macho yao huko kwa ajili ya kuweka vivutio, kuweka mahoteli yao kwa ajili ya kufungua kisiwa cha Pemba kiutalii. Pamoja na yote hayo, pia nia ya Rais wa Zanzibar kuifungua katika kisiwa cha Pemba kiutalii, pia kuna mpango ambao kwa tayari ushakuwa madhubuti kwa ajili ya kujengwa uwanja wa ndege kisiwani Pemba ili ndege ziweze kuruka moja kwa moja kutua hapa kwa ajili ya kuleta wageni. Sambamba na hayo, pia kuna boti za baharini tayari. Hata juzi tu alifungua boti moja ya speedboat kwa ajili ya kuleta wageni, tofauti na vile zamani kwamba labda wageni hawaji kwa njia ya boti kwa sababu wanakaa kwenye meli masaa marefu sana. Mradi huu utakuwa ni mradi mkubwa sana. Unatarajiwa kujengwa hoteli 5 zenye nyota 5 5. Kwa hivyo wananchi wa hapa watafaidika, wanakijiji wa hapa watafaidika kwa njia za ajira, kuweza kuuza biashara zao kwenye masoko, kwenye mahoteli yale na mambo mengine ya kibiashara.
Kwa hiyo nasi tumeridhika na tunaomba huu mradi uliko kokoti ujitanue zaidi, pamoja na serikali, Mheshimiwa Rais autanue zaidi. Sisi tutapokea vizuri hapa ulipo, na sie uwaze vizuri, tunaukubali. Na sisi wananchi tumeshirikishwa kwa vizuri kuleta wageni, tunakaa nao pamoja. Wameshalipwa watu wa vijiji, wakulima. Kwa hiyo basha kulipwa, wamekaa miezi mitatu ndio ikaja prosesi za kujadoza, na tumeshirikishwa masheha, madiwani kuangalia mradi vipi, tunakusudia nini. Na wao wawekezaji walipokuja hapa alisema tunataka kufanya utalii wa kisasa. Kwa hiyo na sisi tukakubali, tukawapokea vizuri.
Kwa kweli tulikuwa hatutarajii, lakini kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi, baada ya kutangaza utalii na kuvitangaza visiwa, tumeupata uwekezaji ambao tumeridhiana nao kutokana na malengo yake uwekezaji tulioelekezwa. Sisi hapo mwanzo tulikuwa hatutarajii na tulikuwa hatukubali, lakini baada ya kupata elimu na tukaona muendelezo wa Mheshimiwa Rais, moja kwa moja tulishawishika jamii, tukakubaliana na huo mradi, tukaukubali na tukaupokea kwa mikono miwili. Kisiwa kilikuwa kinaishi watu, watu walikuwa wanalima, wanachunga, wanafanya huduma zao za kimaendeleo. Lakini baada ya kupata ufadhili huu wa huyu mfadhili ambaye anatarajiwa kuja kujenga hoteli, basi serikali ilileta watu kuja kufanya tathmini, watu wote wamelipwa vitu vyao vilivyokuwemo, na kila ambaye amelipwa ameridhika, hakuna malalamiko yoyote mpaka muda huu. Matarajio yetu ni kwamba moja ni kupata ajira kwa wananchi wetu kutokana na tatizo la ajira ambalo serikali lipo, lakini tunatarajia vijana wetu watapata ajira kwa wingi. Lakini pia tunatarajia baada ya majengo tutapata miradi ya maendeleo kijijini. Mimi nawashauri wana vijiji wenzetu vingine vovote ambao tuko majirani nao, hata ambao kwa hatuko majirani nao, kwa muono wa Mheshimiwa Rais, basi tuungane naye ili kukubali uwekezaji kwa maslahi ya jamii. Maslahi mengi yatakuwa yanakuja kwa jamii zaidi.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Uimarishaji wa sekta hii ya utalii kwa hapa visiwani Zanzibar, mnufaika namba moja ni wawekezaji katika sekta hii. Katika kuangazia mafanikio hayo miaka mitatu, tukapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wawekezaji kujua maoni yao juu ya sekta hii ya utalii hapa kisiwani Zanzibar na kwa namna ambavyo mafanikio waliyopata katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Bila kusahau pia tumezungumza na baadhi ya wafanyakazi ambao pia wamepata nafasi ya kutoa maoni yao kuhusiana na miaka hii mitatu na mafanikio ambayo wamepata katika utendaji wao ndani ya sekta hii ya utalii.
Chama cha Mapinduzi.
Miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni tumeona kuna mafanikio makubwa, kwa sababu ndani ya miaka mitatu ikiwemo hoteli ya kwanza imejengwa ndani ya miaka mitatu, lakini pia kuna hoteli nyingine nyingi. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa, ikiwemo pamoja na kutoa nafasi mbalimbali kwa kuongeza wafanyakazi ambao ni wazawa. Kwa hiyo kwa hatua hiyo ni kubwa katika uongozi wake wa kipindi cha miaka mitatu. Kwa ni mafanikio makubwa. Miongoni mwa mafanikio mengine ni tumekuwa na wageni wengi sana kipindi chote cha miaka mitatu, na hii ni hatua kubwa kwa ujumla. Na kwa mfano hapa hotelini kwetu tumepokea wageni wengi sana. Kwa hiyo kwa upande wetu ni hatua kubwa, na pia tunamtakia Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi tunamtakia mafanikio mema, lakini pia Imechangizwa pia na ile Royal Tour aliyoifanya Mama Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ile pia imechagiza uwepo kwa wageni wengi sana kiwepo Zanzibar na mainland. Sisi kama wadau wa sekta ya utalii tunafurahishwa sana na uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kupitia rais wetu Dr. Hussein Mwinyi tumepata mabadiliko mengi kwa sekta yetu ya utalii chini ya Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Kwa namna nyingine naweza kusema kupitia wao sisi kama ZATO association yetu imepata kujulikana vizuri na kupewa heshima inayostahiki. Nikisema hivi nakusudia kwamba kuanzia mwaka huu imekuwa kwamba tour operator yoyote ambaye anajulikana kihalali Zanzibar hawezi kupewa leseni ya kufanya biashara bila kupitia jumuiya yetu. Kwa hiyo hiyo ni boost kubwa kwa jumuiya yetu na pia kwa utalii wa Zanzibar, kwa sababu hii ina control hii biashara ili ifanyike vizuri zaidi. Bali na hilo pia kupitia PPP ambayo ni sera kubwa ya Dr. Hussein Mwinyi, serikali kupitia Kamisheni ya Utalii imetuona sisi kama ZATO tunashirikiana katika mambo ya kufanya marketing ya destination yetu Zanzibar, kama kufanya maonyesho yale ya kwenda Berlin au kwenda wapi site ile ya Tanzania bara, tunashirikiana pamoja kwa kuhakikisha kwamba tunatangaza Zanzibar kwa pamoja, kwa sababu sisi ndio wadau wakubwa wa utalii Zanzibar. Kwa hiyo kupitia kamisheni tunafanya pamoja na tunaitangaza Zanzibar, na hii pia ni moja ya faida ya katika miaka mitatu hii ya Dr. Hussein Mwinyi.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Umepata nafasi ya kuyasikia mengi na umepata nafasi ya kuona yale ambayo yamejiri kwenye vitengo pamoja na maeneo mengine ya kiuwekezaji. Wakati ukafika wa kuzungumza na katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii hapa visiwani Zanzibar, ambaye yeye anatupa picha halisi juu ya dhana hiyo ya uwekezaji kisiwani Zanzibar na mafanikio ambayo yamefikiwa katika kipindi hiki cha miaka mitatu.
Chama cha Mapinduzi.
Kwanza napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mwongozo wake pamoja na dira ambayo ameweza kutupatia katika sekta ya utalii. Kwenye kipindi hichi cha miaka mitatu tumeweza kuleta dira mpya ya utalii. Tulizoea huko tulipotoka ilikuwa zaidi kwenye utalii wa fukwe, lakini kupitia mwongozo wake tumeweza kuja na vivutio vipya vya utalii. Mojawapo ni utalii wa michezo, utalii wa mikutano, utalii unaita huu wa halal tourism na utalii wa afya au medical tourism. Kuweza kuleta mageuzi haya katika sekta ya utalii inaweza kutuletea taswira mpya sasa ya Zanzibar kama kivutio cha utalii duniani. Na taswira hii mpya ni pamoja na kuweza kuwa na utalii endelevu. Mwaka huu February, yani 2023, tumeweza kuzindua kampeni ambayo inaitwa Greener Zanzibar, yani Zanzibar ya kijani. Maana yake nini? Greener Zanzibar ni maana yake tunataka tuwe tuna utalii endelevu. Katika Greener Zanzibar hii tumeweza kuleta wanaita Zanzibar Sustainable Tourism Declaration. Declaration hii ni jitihada za wadau wa sekta binafsi pamoja na taasisi za serikali katika kuleta utalii endelevu. Na hali hii imeweza kuweza kutupa nafasi katika unaweza kusema world map ya kuweza kuitambua Zanzibar kama ni kisiwa ambacho kina hizi sustainable tourism practices. Na hii ni muhimu kama ni destination ambayo ni kisiwa, bila ya kuwa na nyanja za kuweza kuwa na utalii endelevu tunaweza tukaharibikiwa. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, alikuwa mgeni rasmi katika event yetu hii ambayo tulizindua kampeni hii na bado tunaendelea kuifanyia kazi. Katika mafanikio mengine ambayo tumeweza kuyapata kama Kamisheni ya Utalii ni kuweza kuboresha Ufanisi wa watendaji wetu, na hayo tunaona pia katika makusanyo yetu. Mwaka uliopita tumeweza kufikia 93% ya makusanyo yetu, ilikuwa sawa sawa na bilioni 5.7 ya kile ambacho tuliwekewa kukikusanya, na hii inapelekea katika kuweza kukusanya mapato yetu na kuweza kuongeza patrol na doria mbalimbali ambazo zimeweza kutuletea haya mapato. Lakini hata hivyo, kupitia miaka hii mitatu tumeweza pia kusomesha wafanyakazi wengi wa Kamisheni ya Utalii. Kwa hiyo umeweza kuboresha ufanisi wao na pia kuweza kutengeneza mashirikiano baina yetu sisi pamoja na sekta binafsi, hususan sekta binafsi, kwa sababu wao ndio ambao wanaiendesha hii sekta, yani ni wafanya biashara. Sisi tunasimamia hii sekta. Kwa bila mashirikiano haya hatuwezi kuwa na utalii pia uliokuwa endelevu. Jingine ambalo naweza kusema ni katika mafanikio makubwa katika sekta yetu hii ni kuweza kupanua unaweza kusema labda promotion ya Zanzibar. Tumeweza kugusa masoko ambayo yalikuwa sio masoko yetu, unaweza kusema traditional markets. Tumezoea kwa wageni wengi wanatoka bara la Ulaya, lakini kupitia miaka hii mitatu tumeweza kufikia masoko mapya, kwa mfano China, Russia, India. Masoko haya yalikuwa sio masoko ambayo kawaida tumeyazoea kuwa ni watalii ambao wanakuja Zanzibar. Na hii tunaona katika takwimu zetu ambazo wageni wameweza kufika Zanzibar. Ukiangalia takwimu ambazo za wageni kabla ya janga la Uviko, ilikuwa tumepokea wageni takriban 538,000, na mwaka jana tumeweza kufika 548,000. Kwa hiyo inaonyesha wazi kuwa wageni wameongezeka, lakini hii inakuja kutokana na jitihada tofauti, ni pamoja na kuweza kupanua masoko yetu. Pia tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuwezesha kama Kamisheni ya Utalii. Mwaka huu wa fedha tumeweza kupata retention ambayo ilikuwa ni kilio cha miaka mingi kama taasisi kuweza kujisimamia wenyewe. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa kutuamini na kutupa mwelekeo mpya, kwa sababu kuwa na retention ina maana tunaweza tukawajibika zaidi na kuweza kufanya kazi zetu kwa ufanisi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo litaweza kuitanua pia taasisi yetu. Na hali kadhalika pia tumeweza kupata kiwanja kipya ambacho tunatarajia kutumia kujenga taasisi mpya ya Kamisheni ya Utalii, na hayo pia ni katika mafanikio ambayo tumeyapata katika miaka mitatu hii. Katika miaka mitatu hii pia kupitia mradi shirikisho ambao umefadhiliwa na UNDP pia tumeweza kufikia wajasiriamali wengi. Janga la Uviko lilileta athari kubwa katika sekta ya utalii hapa Zanzibar na duniani kwa ujumla, na watu wengi walikosa ajira zao. Kwa hiyo kupitia mradi huu tumeweza kusomesha wajasiriamali wadogo wadogo na wakati mbalimbali Unguja na Pemba, na baadhi yao pia wameweza kupatiwa hata mitaji ya kuweza kunyanyua tena zile biashara zao, kufufua biashara zao. Kwa hiyo tumeweza kupitia kusaidia na kusomesha takriban wajasiriamali 1700 kupitia mradi huu ambao utakamilika mwisho wa mwaka huu, lakini tunatarajia pia tutaweza kupata wafadhili wengine ili tuweze kuendelea nao. Tunapenda pia kumpongeza Mheshimiwa Rais katika kutusaidia kupata ajira mpya. Ilikuwa pia ni kilio cha muda mrefu. Kama Kamisheni ya Utalii tuna majukumu makubwa na sekta ni mtambuka. Kwa hiyo bila kuwa na wafanyakazi wa kutosha tusingeweza kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tumeweza kupata kibali mwaka huu kupata ajira mpya Unguja na Pemba. Kwa hiyo tunatarajia hiyo pia itaweza kutusaidia kuendeleza mafanikio ya Kamisheni ya Utalii. Kama Kamisheni ya Utalii tumechukua jitihada maalum katika kuifunua Pemba kama ni destination ndani ya Zanzibar. Tumezoea kuwa tukizungumza Zanzibar tumeangalia zaidi Unguja, lakini Pemba kama Pemba ni kisiwa ambacho hatuwezi tukapeleka kila aina ya utalii kutokana na maadili, kutokana na mazingira yaliyopo Pemba. Kwa hiyo utalii ambao tumelenga kutangaza zaidi kisiwa cha Pemba ni utalii wa michezo, utalii wa urithi, yani heritage tourism, Pamoja na halal tourism. Inasemekana pia Pemba kuna maeneo mengi ambayo yana connection na Uislamu. Inasemekana labda kuna mitume imewahi kufika kule, kuna msahafu ambao ulikutikana uko ndani ya maji lakini haujaroa. Yani kuna vitu ambavyo vinavutia wageni wa Kiislamu. Kwa hiyo katika mkakati wetu maalum au mpango maalum wa masoko tumelenga kuitangaza Pemba kwenye maeneo hayo na pia kuweza kutunza yale mazingira. Ukiangalia historically, Pemba inajulikana pia kama ni yani Green Island. Kwa hiyo na tunaona mandhari yake ilivyo, na pia kwa hiyo uwekezaji pia uendane na ile mandhari ya Pemba. Kwa kushirikiana pia na ZIPA tunaandaa pia naweza kusema sector profile maalum kwa ajili ya Pemba, na mpaka sasa hivi uwekezaji ambao unatarajiwa kwenda Pemba unalenga pia utalii endelevu. Mipango yetu kama Kamisheni ya Utalii, la kwanza ni kuboresha utaalamu wa wafanyakazi wetu. Kama tunavyosema tunalenga utalii endelevu, lakini utaalamu huu bado ni mdogo ndani ya taasisi. Kwa hiyo tumetarget kufanya mashirikiano na yani ni hatua ambazo tunazifanyia kazi sasa hivi, mashirikiano na taasisi tofauti duniani za kuweza kusomesha wafanyakazi wetu, la kwanza. Jingine ni kuweza kuleta mabadiliko katika muundo mzima wa taasisi. Baada ya kuwa tumeweza kupokea retention mwaka huu, ina maana pia kama taasisi inabidi tuwe ni corporate entity. Kwa hiyo corporate entity ina maana pia muundo mzima pia wa kamisheni inabidi ufanyiwe kazi. Kwa hiyo sasa hivi tunapitia sheria yetu, ipo katika hatua za mwisho, ni pamoja na muundo pia wa kamisheni, ili sasa tuweze kulenga zaidi katika kuongeza mapato ya taasisi. Jingine ni kuweza kuleta hiyo nasema mageuzi katika sekta yetu ya utalii. Nizungumzia awali masuala ya utalii endelevu. Hii pia ni mtambuka. Kwa hiyo utalii endelevu sio eneo moja tu. Kwa hiyo hizi partnership baina yetu sisi na taasisi za sekta binafsi pamoja na serikali ni muhimu kuziendeleza na kuongeza nguvu. Kwa hiyo moja katika malengo ya kuhakikisha kuwa tunafikia huo utalii endelevu, tunataka kuja ku introduce kitu kinaitwa Green Label Scheme. Green Label Scheme ni aina ya certification ambayo wafanya biashara wote kwenye sekta ya utalii watapewa kama ni mwongozo na kama ni targets ambazo wanatakiwa wazifikie. Kwa hiyo sisi tutaweza kuwaratibu na kuwasimamia katika utekelezaji wa ile certification. Na sio kitu kigeni, duniani wanafanya hata kwenye bidhaa za kawaida, kwa mfano kama fair trade, duniani watu wanakuwa nazo hizi certification. Kwa hiyo tunataka kuintroduce hilo na tunatarajia by February mwakani tutakuwa tuna first draft ya hii Green Label Scheme ambayo tutaweza kuizindua katika Zanzibar Sustainable Tourism Summit, ambayo ni mwendelezo sasa wa tamasha ambalo tulilifanya February mwaka huu. Moja katika jitihada tunazozifanya ni kuhakikisha tuna mahusiano ya karibu na balozi zetu za Tanzania zilikuwepo nchi tofauti, na kuweza kuwapatia sasa ile dira ya utalii wa Zanzibar. Wengi wao wapya walikuja, tukaonana nao, tukafahamishana malengo tulikuwa tunayo katika mageuzi ya sekta ya utalii pamoja na uwekezaji ndani ya sekta ya utalii. Nilitaja yale maeneo matano makuu ya utalii ndio ambayo sasa wao kama tuseme labda representatives wetu hizo nchi tofauti wanaweza pia kuvutia uwekezaji pamoja na kuitangaza Zanzibar katika maeneo hayo. Kwa hiyo katika siku za karibuni pia tunatarajia kufanya Zoom meeting na mabalozi hawa ili tuwafanyie presentation sasa ya ile dira nzima ya mageuzi ya sekta ya utalii ya Zanzibar.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Mafanikio haya ambayo kama nchi yamefikiwa katika sekta hii ya utalii Nikukumbushe tu kwamba ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika kulitambua hilo, tumepata nafasi ya kuzungumza na msemaji wa Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar, ambaye naye yeye anatupa maoni yake kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kama mafanikio ya miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi katika sekta ya utalii.
Chama cha Mapinduzi,
Kama ulivyopata kujionea katika sekta hii ya utalii kupitia Kamisheni ya Utalii, jinsi ilivyoweza kuongeza namba ya wageni kuja nchini na kuongeza mapato ya nchi yetu. Lakini mmepata kutembelea pia na kumsikia katibu mtendaji akielezea mikakati ambazo endelevu ya kuzidi kuifungua Zanzibar, mikakati ya kuitangaza zaidi Zanzibar. Tayari Kamisheni ya Utalii imejipanga kwanza kutengeza brandi, new brand ya kuitangaza Zanzibar, lakini pia sasa hivi kamisheni imejipanga kuyafikia masoko mengi makubwa duniani. Tunaondoka katika kutegemea masoko ya Ulaya ya Magharibi, sasa hivi tumejielekeza Ulaya ya Mashariki, japokuwa kuna masuala ya vita, lakini tunaendelea na naamini hali itatulia katika masoko kama Ukraini, Urusi na maeneo mengine. Lakini kikubwa zaidi, sasa hivi Kamisheni ya Utalii inaangalia soko kubwa la watalii la nchini China, lakini pamoja na nchi za Nordic country. Ukiendelea pia kamisheni imejipanga kuhakikisha inashiriki katika matamasha na forum mbalimbali kuhakikisha inaongeza namba ya wageni na inaongeza uwekezaji katika sekta ya utalii. Na nyinyi mmejionea idadi ya ndege za kitalii kama mlivyojionea, makampuni makubwa kabisa ya ndege ambayo yanaleta utalii yameongezeka, na haya yote yametokana na jitihada kubwa ambazo zinafanywa na Kamisheni ya Utalii katika kuitangaza kupitia kitengo chake cha market, kuitangaza vizuri Zanzibar. Leo sasa uwanja wa ndege wa Zanzibar umeweza kupokea ndege nyingi za kitalii, na kama mlivyojionea watalii wanavyoshuka. Lakini kikubwa zaidi, Kamisheni ya Utalii imewekeza kusimamia kwa ubora zaidi kuhakikisha huduma zinazotolewa katika mahoteli na huduma mbalimbali za kitalii katika kuwahudumia watalii. Lakini pia kamisheni imeweka mahusiano mema na wadau mbalimbali wa utalii ikiwemo kampuni kama za Zato, Zati na Zatoga pamoja na wadau wengine wa utalii. Kwa kweli miaka mitatu ya Dr. Mwinyi yamekuja na mafanikio makubwa, na kwa taarifa yenu tayari namba ambayo iliyokadiriwa katika ilani imeshavuka kwa kipindi cha miaka mitatu ambapo kupokea wageni Zanzibar. Na hii ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyoelekeza kuhakikisha tunaukuza utalii, lakini tunaongeza bidhaa za utalii ili nchi yetu iwe kivutio na iendelee kuvutiwa. Lakini pia tumefika malengo sasa hivi kupitia huduma bora zinazotolewa na usimamizi wa kamisheni. Sasa hivi tumeongeza namba ya wageni baada ya kuishi siku 5 na 6, sasa hivi watu wanaishi mpaka siku 8 katika visiwa vya Unguja na Pemba kutokana na huduma bora za utalii zinazotolewa kupitia usimamizi wa Kamisheni ya Utalii. Na haya ndio mafanikio makubwa sasa ambayo Dr. Mwinyi ameafikia. Hongera Dr. Mwinyi, hongera miaka mitatu.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui, hatuna la ziada. Tunatumai kuna mengi ambayo umepata nafasi ya kuyafahamu kama mafanikio katika sekta hii ya utalii, lakini kubwa zaidi ni kuongezeka kwa idadi ya watalii ambao wamekuja kutembelea hapa visiwani Zanzibar. Kama ambavyo tunafahamu, licha ya janga la corona miaka kadhaa kuchapa dunia, lakini sekta ya utalii visiwani Zanzibar imeimarika kwa kasi kutokana na kazi kubwa ambayo inayofanywa na watendaji wa Kamisheni ya Utalii, bila kumsahau katibu mtendaji wa kamisheni hii. Kwa hakika huyu mama anaupiga mwingi kweli kweli na anafanya kazi kubwa na kuhakikisha kwamba anatimiza malengo ama maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa kushirikiana na watendaji wake. Sina la ziada zaidi ya kuwashukuru wale wenzangu ambao wamefanikisha kukamilika kwa kipindi hiki, ikiwemo Hussein Hamisi pamoja na Hamis Kasu. Jina langu ni Suleiman Mohamed, tutakutana tena juma lijalo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.
bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo, wo, wo. Bila Chama cha Mapinduzi nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi,